Kwingineko, wabunge wamehimizwa kutumia pesa za hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge CDF kufadhili miradi ya kuwapa Wakenya uwezo wa kiuchumi. Afisa mkuu mtendaji wa hazina hiyo Yusuf Mbuno amesema miradi inayoweza kubadilisha maisha ya Wakenya inafaa kupewa kipaumbele.
Uzinduzi rasmi wa chuo kipya cha mafunzo ya kiufundi katika eneo bunge la Teso Kaskazini, Mbuno alisema utumiaji wa pesa za hazina hiyo umeboreka kutokana na utathmini mwafaka. Mbuno amesema maeneo bunge yalitengewa jumla ya shilingi bilioni 53.5 kwa mwaka wa kifedha wa 2023-2024 na ugavi huo ulitekelezwa kulingana na idadi ya wadi katika kila eneo bunge jinsi inavyohitajika kisheria.
Na tunataka kuwahimiza wale ambao wametunukiwa majukumu ya kusimamia hizi hela waendelee kufanya kazi kwa bidii na wahakikishe kwamba wanatumia hizo hela katika hali ambayo inanufaisha jamii.
Mkurugenzi wa hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF Maria Lekoloto amesema kundi lake litahakikisha Wakenya wanapata thamani ya pesa zao.
Yale mambo tunaangalia ni kama vile quality ya projects na pia kama miradi imeweza kukamilishwa kwa wakati ufaao na pia kama fedha zimeweza kutumika vizuri.
Tangu 205, I mean 2017, tumefanya miradi 11 which are very fruitful in terms of performance.
Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.